Mtazamaji wa Simkwai TV, bila shaka uko vizuri kabisa. Ni siku nyingine tena ambayo imebakia masaa kadhaa kwenda kuikabili dabi ya Kariakoo ambayo imehamishiwa visiwani Zanzibar, dabi kati ya Yanga dhidi ya Simba. Yanga ndio wenyeji wa mchezo huu na wameamua msimu huu dabi hiyo ikachezwa Zanzibar na si Benjamin Mkapa tena kama ambavyo wengi tumezoea. Na nipo na shabiki wa klabu ya Simba au mwenyekiti wa tawi hapa Dodoma ili tujue namna ambavyo yeye anaitazama dabi hii, namna ambavyo anaichukulia, ameipa uzito gani mara baada ya mabadiliko kadhaa yakiwa mabadiliko ya uwanja, lakini pia na upangwaji wa waamuzi kwenye mechi husika. Yeye binafsi kama shabiki ana lipi la kusema na maoni yake ni yapi kwenye mambo hayo? Mimi ni Mesto Eliud na hii ni Simkwai TV. Bwana vipi?
Ah, nashukuru Mungu.
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu niko salama kabisa.
Naona mashabiki wa Simba wamenyong'onyea sana, mnaonekana kama awamu hii kama vile mmetelekezwa hivi.
Hapana, binafsi yangu mimi naamini, ujue mechi hizi za Simba na Yanga siku zote toka miaka na miaka, sisi tuko wadogo tunajua kabisa zinapokuwa inatangazwa tu, unapokuwa kuna swala la waamuzi au unapokuwa kuna uwanja. Kwa hiyo hivi vitu nje ya uwanja huwa ni vitu vya kawaida. Kwangu mimi naamini kabisa kama na kwamba upande wa Simba wanatakiwa focus zaidi kwenye mechi, kwa sababu kama mwamuzi, kama uwanja ndio tayari vishaamuliwa hivyo. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo vinaweza vikabadilishwa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Simba wanatakiwa wa focus kwenye mechi na naamini kabisa Simba anaenda kupata matokeo.
Kuna namna pengine matokeo ya Dodoma Jiji kati ya Simba na Dodoma Jiji yanaweza kawa yamepelekea Simba kushindwa kufanya vizuri kutokana na kawa na unyonge labda pengine kwa namna moja ama nyingine.
Binafsi yangu ukiniuliza mechi ya Dodoma Jiji na Simba, binafsi yangu nililizika 100%. Ujue kwa mfano kama shabiki au kocha au kiongozi, unapokuwa timu yako imefanya kila kitu ndani ya uwanja, ni sawa tu swala la goli tu lilikosekana, na unaweza kusema kwa sababu ukiangalia mechi ile pale unajikuta man of the match alitoka Daniel Mgore, kipa Dodoma Jiji. Hiyo inakupa picha kwamba au taswira kwamba kwa sababu unaona kuna watu wamesifiwa sana ile mechi. Kuna mtu kama Andy Bikoko, beki wa Dodoma Jiji, wakina Abdi Banda wamesifiwa. Na hiyo tunaozungumzia hao ni sehemu ya ulinzi ya Dodoma Jiji. Maana yake Simba waliplay part kubwa sana, kwa maana walifanya kile kilichokuwa kinatakiwa, kwa maana kwamba ukiangalia hata kipa wa Simba siku ile Kasari alikuwa yuko likizo muda mrefu sana. Ni moment chache tena ambazo walikuwa inahitajika kufanya kitu. Kwa hiyo inakupa kwa maana kwamba kama kiongozi au kocha, hata ukimsikia kocha wa Simba Steve Barker alisema kwamba ameridhika na timu, the way timu yake ilivyocheza. Kwa hiyo inakupa kwamba walishindwa tu kwa maana kupata goli tu. Unajua kuna nyakati ambazo timu inaweza ikashinda lakini haicheze vizuri. Kwa hiyo inakupa alarm kwamba bwana tuko kwenye karibu kuweza kupata matokeo ambayo sio rafiki. Lakini timu kama haijapata matokeo lakini inacheza vile ambavyo mwalimu alielekeza, yes, unakuwa ni proud kwa maana kwamba inawezekana tulikosa bahati siku hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kabisa Simba kutokupata matokeo kwenye mechi ya Dodoma Jiji haiwezi ikaondoa kwa maana kwamba unaenda kucheza dabi hii hapa wakiwa katika morali kubwa sana na nafasi kubwa sana ya kupata ushindi.
Kwa hiyo Simba ikitokea imefungwa awamu hii, unadhani kuna kipi cha kulaumu? Kuna yote anaweza kalaumiwa ikitokea Simba imepoteza?
Ah, siwezi kuzungumzia kwa sababu kabla ya mchezo, kwa sababu siwezi, kwa sababu let's say kwa mfano leo tunasema hatuwezi kulaumu, ikatokea labda Simba wakapata labda goli likakataliwa, wakapata penalty ikakataliwa. Kwa hiyo tutalaumu pale itakapokuwa imetokea, lakini kwangu mpaka sasa hivi ukizungumzia swala la referee, yes, amekuwa na makosa mawili matatu ambayo kwa maana kwamba kama binadamu wanajua watu wamejaribu kufuatilia, imeonekana michezo mingi sana ambayo amekuwa akichezesha upande wa Yanga, kuna namna ambayo makosa yamekuwa makosa yakiangukia zaidi upande wa Yanga wamekuwa wakinufaika nao. Kwa hiyo watu wengi wanajaribu kuunganisha hivyo, kwa maana kwamba wanasema inawezekana akawa amepewa mchezo mkubwa sana ambao kutokana na yeye ambayo matukio ambayo amekuwa akiyafanya huko nyuma yanakuwa yanawapa watu sintofahamu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Simba wanatakiwa waende kucheza mchezo, na naamini kabisa Simba kutokana na ubora ambao wako nao sasa hivi, mimi naamini kabisa wanakwenda kupata matokeo.
Zilianza kelele za mabadiliko ya uwanja na sasa zimekuja kelele za waamuzi baada ya bodi ya ligi jana kutoa orodha ya waamuzi wa mchezo huo. Kelele zimekuwa nyingi, mara Nasra Mwichui bwana ni shabiki wa hivi, mara na nini na nini. Kelele hizi nyingi pengine ni maandalizi ikitokea Simba wamefanya vibaya.
Ah, shida unajua inakuwa wewe kumbuka msimu jana baada ya ile sintofahamu mambo ya kulikuwa kuna kelele nyingi sana, akateuliwa waamuzi ambao yaani kuna sehemu ya nini kanuni ilibadilishwa ikawa inaruhusu kutoa waamuzi kutoka nje ya nchi. Sasa ile kanuni ghafla imetumika mara moja tu, sasa hivi imenanili. Unajua mechi ile pale ukiangalia mechi ya Simba na Yanga ya msimu uliopita, sio kwamba ndio waamuzi wa humu ndani kwa maana kwamba wanakuwa wabovu, hapana. Unajua sisi tunajuana mtaani humu, tunajuana toka chini, kwa maana kwamba nchi hii usipokuwa Simba utakuwa Yanga. Leo utasema mimi niko Dodoma Jiji, niko Azam, lakini ukitafuta chini kabisa utamkuta huyo mtu ni Simba au Yanga. Kwa hawa waamuzi ni watu ambao tunaishi nao mitaani. Kwa wanajulikana kabisa, huyu ni upande fulani, huyu upande fulani. Kwa ndio maana wenzetu Misri, unazungumzia kwa mfano Misri leo hii ikicheza Zamalek na Ahly, au imeenda mbali zaidi leo hii wakicheza hata Pyramid na Ahly, waamuzi wanatoka nje, kwa maana kwamba wanahisi au wanachukulia kwamba bwana hao waamuzi mechi inakuwa inabeba nanili kubwa sana yani inabeba uzito mkubwa sana wa kinchi. Kwa hiyo ili ionekane kila mtu alizike, ujue makosa ya binadamu yakifanywa na mtu ambaye kila mtu anajua kabisa sio upande wangu.
Kidogo inakuwa ina nafuu. Lakini leo hii mwamuzi, mimi kwa mfano leo nikawa mwamuzi, leo hii ikatokea tukio ambalo ni la kawaida tu, nikaifavor upande wa Simba, wataanza kurasibisha kwamba huyu ni mtu wa Simba, kwa ndio maana imetokea ili sintofahamu. Kwa ndio maana ilikuwa ni bora zaidi kuendelea kuchukua uamuzi kutoka nje ili malalamiko yasiwepo. Hata mechi ya kwanza ile Simba na Yanga ambao walicheza mechi ya msimu uliopita ambao waamuzi walikuwa wanatoka Misri, kuna baadhi ya nyakati ambazo waamuzi walikuwa wanateleza kama binadamu, lakini tuko hata reaction ya wachezaji ilikuwa sio kubwa sana, kwa sababu wao pia wana imani na wale waamuzi, kwa maana kwamba ni watu ambao wanatoka nje, kwa hawana upande wote. Kwa mimi naamini kabisa ilikuwa inatakiwa wastiki pale pale na ile kanuni, ingekuwa ni moja ya dabi nzuri sana. Kwa hiyo kungekuwa malalamiko ya nje ya uwanja yasingekuwepo, lakini sasa hivi inasababisha malalamiko ya uwanja nje ya uwanja yanakuwa mengi sana, kwa sababu ni waamuzi ambao tunakuwa tunaishi nao, tunajiona nao.
Kwenye mechi sita zilizopita ni mechi moja tu ambayo imeamuliwa na mwamuzi kutoka nje. Watu wanauliza, je, shida ni waamuzi, shida ni Simba yenyewe? Kwa sababu inawezekanaje mechi zote sita, mechi zote tano waamuzi wakalaumiwa na Simba ikapoteza?
Haitoi dhana kwamba kuna yani kufungwa mara sita mfululizo haitoi dhana kwamba yale malalamiko ya watu kwamba bwana yasisikilizwe, kwa maana kwamba kwa kuwa labda Simba imefungwa mara sita yeye malalamiko yasisikilizwe. Hapana, mimi naamini kabisa kama wana malalamiko yao na yanatija na yananilifi, basi kwa nini waamuzi wasiendelee kubaki wale wale? Kwa sababu msimu uliopita Simba walifungwa mechi ile ya dabi ambao waamuzi walikuwa wanatoka Misri, lakini Simba hakukuwa na malalamiko. Kuna nyakati ujue, ili watu waendelee kuwa na imani kama kile ambacho unaona kabisa hichi ni bora zaidi, watu walete hivi, kwa sababu leo hii hata huyo mwamuzi mimi naamini huko alipo anakuwa na pressure kubwa sana. Yako matukio ambayo kabisa, shika pointi yangu, kesho kutwa kuna baadhi ya tukio ambalo linaweza kesho, mechi kesho inaweza katokea tukio ambalo angeweza kuliamua kikawaida, lakini tayari nyuma yake ana pressure, anaweza kulishindwa kuliamua au akaliamua kutokana na nini? Na pressure ambayo tayari iko nyuma yake. Kwa hiyo mimi nadhani ilikuwa ni bora zaidi kuendelea kutumia waamuzi wa nje. Kwa hiyo Simba kitendo cha kufungwa mara sita mfululizo, ziko nyakati ambazo wamefungwa kutokana na lao tu hawakuwa bora, ziko nyakati ambao wamefungwa kutokana tu labda na bahati ilikuwa ya kwao. Sio, mimi siamini kwamba Simba wamefungwa mechi zote hizi kwamba walikuwa Yanga walikuwa total dominant. Hapana, Simba walifungwa tu kutokana na moment, kwa sababu hata ukizungumzia ile mechi ambayo Simba alifungwa goli 5, ukienda kwenye possession sio kweli kwamba Simba walielemewa hivyo. Kwa hiyo kuna matukio tu Yanga waliamua yale matukio ambayo yalikuwa yanaweza kuwapa magoli wakafunga. Kwa hiyo ndio kilichotokea. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ilikuwa ni bora zaidi kuendelea kutumia waamuzi kutoka nje ili kujenga imani zaidi kwa wale washabiki na wananchi kwa ujumla.
Pengine mna hofu kwamba pengine Mwinyi Chui anaweza kubeba Yanga?
Mimi binafsi yangu siwezi kusema na hofu au na hofu. Ujue waamuzi siku zote, unajua tukienda hata Ulaya huko nje duniani, kuna mwamuzi alikuwa anaitwa Howard Webb. Walikuwa wanasema huyu ni mwanachama wa Manchester United mechi nyingi sana. Kwa hiyo inawezekana alikuwa anachezesha kihaki tu, lakini tayari kwa ni mtu ambaye ameshaonekana yeye upande wake fulani. Kwa ziko nyakati ambazo zimekuwa zikimletea lawama Howard Webb mpaka walikuwa wanamwambia bwana huyu akimwona Sir Alex yuko kwenye benchi, kwa lazima wa favor Man United. Kwa hiyo ndio maana nasema kwangu mimi ukiniuliza kwamba nina hofu au labda nini, yes, inawezekana nikawa na hofu kutokana na kile ambacho wamekuwa wakikifanya Mwinyi yuko nyuma. Kwa hiyo mimi nadhani ilikuwa ni bora kuendelea na waamuzi kutoka nje. Unajua siku hizi mpira wa Simba na Yanga umekuwa unachezwa, yani una mambo mengi sana, unajua una mambo mengi sana. Na ndio maana unajua ukizingatia misimu miwili kama sikosei, ile mechi ambayo ilikuwa nacheza sicheze, tunacheza tucheze. Hiyo tena inatokana na pressure ya nje ya uwanja. Ilifikia hatua mpaka TFF walikuwa kwa kwenye wakati mgumu na bodi ya ligi wanashindwa kuamua waamue kitu gani. Hizi timu unajua zina nguvu kubwa sana. Yani tuzungumzie tu ukweli. Unajua zinabeba wanasiasa, zinabeba yani watu wengi sana. Kwa hiyo mimi nadhani kama swala la kusema ikichezeshwa na waamuzi wa ndani inaweza isiwe na nili. Oh, mimi kwangu mimi nadhani waamuzi kutokana na pressure ambayo umekuwa akijengewa ya nje ya uwanja, mimi nadhani hawastahili kwa sasa hivi kuchezeshwa na waamuzi wa ndani.